Wataona kweli huyu anafaa kuwa mlisi wa King Majuto, kwa sababu mimi mwili wangu pia unanibeba.
Mm. Mm.
Kuna vituko unaweza kufanya kwa
Mm.
kama hivyo.
Naona huo ni mdomo kabisa wa King Majuto kabisa kabisa.
Unasikia ile? Bwana ile
Mm.
Bwana.
Bado pengo tu hapo.
Bwana mimi ntangoa.
Bado pengo hapo bwana. Bado kuna pengo limemisi hapo. Lakini jamani, huyu ni Superstar Bamia kutoka hapa wilaya ya Temeke. Leo ametutembelea kwenye studio zetu hizi za Wasamalia. Mawili matatu tunataka tubonge naye. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo yanakuwaje?
Salama kabisa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe, comedian inasemaje ya Tanzania?
Tunashukuru Mungu kwa mradi, watu vijana wao wanaenda vizuri, wanachekesha kwa sababu vichekesho ni moja ya furaha, ni moja ya kutoa mawazo.
Eh, mm, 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 mm,
Yaani sawasawa umemfumania mkeo, unamuomba msamaha wewe.
mm. Comedian kwa Tanzania imekuwa ni tiba ya Watanzania wengi. Mtu akiwa ana stresi kugombana yeye na mpenzi wake, mkewe, mume wake, mara nyingi sana watu wamekaa kwenye TV, kwenye simu zao wakiwa wanacheka na simu. Yaani mtu kaacha kucheka na mume wake, mume karudi nyumbani, unakuta mume wake yupo chumbani, mke wake bado yuko sebleni akiwa anachezea simu, huku akifurahi na komedi ambazo zinazoonyeshwa kwenye smartphone. Kwa baada ya kufanya uchunguzi, kwa asilimia kubwa Watanzania wengi wamewasahau wapenzi wao wakiwa wanadili na waigizaji wa comedian. Baada pia ya kuzama kiundani kwamba kwa nini wanadili na comedian, tumeona kwamba maugomvi mengi sana kwenye majumba yanasababisha wapenzi kuwa mbali, hasa kwenye kupanga mipango ya kifamilia. Bwana Superstar Bamia, baada ukitoka hapa kwenye hizi studio za Wasamalia unanyanyua mguu wako kuelekea nyumbani. Ukifika pale nyumbani, ni lazima mkae na mke wako kuweza kuzungumza habari ya maisha, mnapangaje familia, watoto inakuwaje, nyumba haijamalizika, tunafanyaje? Lakini unarudi nyumbani unakuta mke wako yuko busy na simu, naye pia huulizi zaidi ya kuingia ndani. Kwa hiyo baada ya kufanya research, Watanzania wengi wana stresi za mapenzi, wana stresi na wake zao, waume zao. Mwisho wa siku sasa wanadili na smartphone kuangalia komedi zitakazomkonga nyoyo. Kwa hiyo comedian kwa Watanzania sasa hivi ni tiba.
Yeah.
Ukiachana na mtu kwenda hospitali, magonjwa ya moyo, pressure, comedian nyinyi mnawasaidia watu kuwapa tiba mbadala.
Ni tiba nzuri, na pia mfano mimi naweza nikamfumania mke wangu, baada ya kumfumania nitamuomba mimi samahani, mke wangu naomba unisamehe, yaishe, kwa sababu asiondoke nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Akiondoka nyumbani mimi atanitia simanzi.
Mm.
Yeah.
Anakutia simanzi.
Kwa hiyo unamwomba msamaha.
Mm. Ukimfumania mke wako basi mume muombe samahani. Turudi hapa sasa ambako research yetu tulioifanya haikuweza kuzaa matunda kama sisi timu ya Wasamalia Media iliyoko hapa nchini Tanzania, lakini wilaya ya Temeke hapa karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa, machinjio ya Simba Sports Club.
Ndio. Ya Temeke. Yeah. Nyama.
King Majuto ndiye aliyekuwa ameshika nafasi ya kwanza hapa nchini Tanzania kwenye comedian.
Tanzania.
Ametutoka hapa duniani. Nafikiri nani aliyorithi mikoba ya King Majuto?
Nafikiri kwa mpaka hivi sasa aliorisi mikoba hakuna kwa Tanzania yetu, ila kidogo anaweza akamsogelea ni Mkojani.
Mm. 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 Mkojani.
Yeah.
Mkojani huyu ni kijana, ni mzee kutoka Zanzibar. Mm? Ni Mzanzibari huyu Mkojani.
Yeah. Ndio. Sina uhakika sana lakini
Sasa labda tu wanaotutazama pia hapa kupitia kwenye hiki kipindi cha Comedian wa Tanzania, nao pia washushe komenti zao hapo chini, hapo chini ya Wasamalia hapo, shusha komenti yako kwamba ni nani ambaye amerithi mikoba ya King Majuto. Ni mzee aliyokuwa professional kwelikweli, mtu utake usitake ni lazima ucheke. Sasa umesema kwamba Mkojani amerithi mikoba ya King Majuto, anakaribia.
anakaribia, hajalisi. Anakaribia kwa sababu Mkojani na Majuto, Majuto ukimwangalia tu unacheka.
Mm. Sura yake tu ilikuwa ni automatic, lazima ucheke.
Ya, yani sura tu anacheka. Lakini Mkojani bado hajafikia stage hiyo.
Sasa umemtaja Mkojani. Mkojani sasa hivi tumeona kuna ukimya mkubwa sana.
Ya, Mkojani ukimya mkubwa kwa sababu ya vitu vyake anavyovifanya. Anapenda kutumia nguvu kwenye uigizaji na pia anavirudia rudia sana mara kwa mara. Anavirudia rudia mara kwa mara na anapenda kutumia nguvu. Na pia inawezekana kwenye masuala ya pesa. Unajua pesa ndio kila kitu.
Yaani kwenye kuwalipa wasanii hapa ambao wanamfanya yeye kuonekana kuwa ni professional na kutaka kuinyemelea ile mikoba ya King Majuto.
Kwenye kuwalipa wasanii kuonekana sasa ya kwa sababu
Kwenye fedha kuwalipa wasanii hapa ni changamoto, au unamaanisha nini?
inawezekana pia kwa kwenye fedha kuwalipa wasanii changamoto, na pia kwa yeye mwenyewe pesa inawezekana pia, yote yanawezekana. Kwa sababu na vitu vya kujirudia rudia ndio yale yale tu. Ya,
Na sasa binafsi umekuja hapa Wasamalia, nafikiri tulifanya mawasiliano na ukasema kwamba unahitaji kurithi mikoba ya King Majuto baada tu ya kuingia kwenye game ya comedian.
ndio.
Sasa nini ambacho ulichokuwa nacho kitakachowathibitishia Watanzania kwamba wewe ndio utakayekuwa mrithi wa King Majuto?
Mimi nitakuwa kweli mlisi wa King Majuto kama Mwenyezi Mungu atapenda, kwa sababu watazamaji watapiga komenti zao, wataangalia vibonzo vyangu nitakavyovicheza. Kwa hiyo wataangalia, wakifika pale
Ni umemtaja mrithi wa King Majuto anafanana kidogo, anayenyemelea mikoba yake umesema ni Mkojani, lakini kuna mtu mmoja hapa anaitwa Joti.
Mkojani. Joti ni professional. Vitu vya Joti unajua hata sasa hivi akicheza bado mtu unafurahi. Kwa sababu Joti
Kwa nini umemtaja sasa nani Mkojani? Kwa nini fimbo yako hujainyoshea kwa Joti?
ya, kwa sababu Joti ni komedi zake nyingi sana za kwanza za mjini. Alafu Mkojani anapenda sana kucheza za vijijini, na nikizungumza anamnyemelea Mkojani kwa sababu jinsi body language lake inavyombeba Mkojani, ndio maana nikazungumza kama Majuto. Lakini Joti tukizungumza kwa wavulana watoto wadogo, bado Joti hajafika huko.
Okay.
Joti ni maana naye ni professional, siwezi nikamzungumzia kwamba naye anahitajika tumzungumzie Joti ni nani, mlisi wa Joti atakayekuwa kama Joti ni nani? Ya, tumzungumzie Joti hivi. Lakini kwa sasa hivi kwa King Majuto tunaangalia mtu jinsi alivyo, uhalisia wake na yeye mwenyewe inakuwa vipi, ndio maana nikamfanishia Mkojani. Kwa hiyo kama mimi hivi nikivaa msuli nikila kama Mkojani yule, nafikiri mwenyewe nikila kama King Majuto mwenyewe utafurahi.
Okay.
Ya, ila nikianza kwa sababu nani mmenitafuta, basi nahitaji ushirikiano wenu, tushirikiane kwa pamoja, nifanye kazi na nyinyi na mtafurahi, na natumai nitaanza kushusha vibonzo vyangu, vibonzo vya nguvu, vya maana, vya ukweli, vya kukubalika. Naomba Watanzania msubiri, vitu vinakuja kutoka kwangu. Ya Superstar Bamia au Professional Bamia, mtoto wa Kitanga, mtoto wa Kisosora. Eh bwana,
Ni mtoto aliyobarikiwa shepu
ni mtoto wa kwanza kuzaliwa na shepu Tanzania.
Tanzania. Mtoto wa kwanza kabisa kuzaliwa na shepu kutoka hapo Tanga, Kisosora hapo ya
Ya, nyumba kwetu bondia, eh bwana, upande mganga.
upande mganga.